Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana Engineer Hersi Said anaendelea kudhihirisha ukubwa na ubora wake katika uongozi wa Dar es Salaam Young Africans, huku wapo ambao walikuwa hawaamini kwamba inaweza ikatokea haya ambayo yanatokea, lakini ni wazi kwamba Young Africans inajijenga na kujitengeneza. Yes, kwa muda mrefu sana Young Africans imekuwa ikipambana kutafuta wachezaji wa viwango vya juu, wachezaji wakubwa, wachezaji ambao wanaweza kuisaidia klabu kufika mahali fulani, kwa maana ya sehemu ya upambanaji. Mfano, Young Africans inahitaji sana eneo la mchezeshaji, kiungo mchezeshaji ambaye kwa muda mrefu Young Africans haijaweza kupata mchezaji wa namna hiyo. So wamepambana kwa muda mrefu. Stephane Aziz Ki tangu alivyoondoka hadi hivi leo unaambiwa Young Africans imekuwa ni ngumu kweli kweli kupata mchezaji mwenye kiwango hicho. So kiwango ambacho Young Africans wapo nacho kwa sasa, yes, ni kizuri, lakini hawana namba 10 mchezeshaji. Kwa hiyo Engineer Hersi Said anathibitisha na kudhihirisha hayo kwamba tayari wameshapata chuma kingine, ni supplies kutoka kwa wananchi, ni surprise kutoka kwa wananchi, na of course huyu atakuja kusaidia. Sasa watu wanajiuliza kwamba huyu Suleiman Fofana anaweza kuisaidia klabu ya Young Africans, anaweza kuziba pengo la Stephane Aziz Ki, lakini ni kwamba sajili siku zote ni mchezo wa karata kuweza kupatia au kupotea, kwa maana ya kama unaweza ukapata mchezaji mzuri au simpate, lolote lile linaweza likatokea. Kwa hiyo ni swala la kusubiria na kuona kwamba je, inaweza ikawa kweli ambayo wanaifikiria au wanachokiwaza Young Africans kikawa chenyewe au kisiwe chenyewe. Huu wote au haya yote ni mawazo, lakini pia ni kariba ya upambanaji kuweza kufikia lengo kuu ambalo wao wanalihitaji Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo moja kwa moja tusubiri na tuone kama inaweza ikawa au isiwe, kwa sababu tayari kila kitu kinawezekana. Lakini Engineer Hersi Said anathibitisha uwepo wa kiungo fundi mchezeshaji, kiungo mwenye kariba ya ubora wa hali ya juu Bwana Suleiman Fofana ambaye ametoka naye pia katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas. Malengo tu sio kitu kingine, malengo ni kwamba wanahitaji kutengeneza timu ambayo itafanya ushindani, lakini pia kutokea eneo la katikati ya uwanja ambayo unaambiwa itakuwa noma kweli kweli, kwa sababu timu ya Young Africans sasa hivi inatengeneza mashambulizi mengi kutokea pembeni, sio katikati ya uwanja, jambo ambalo kimsingi inawezekana ndilo limekuwa gumu kweli kweli kwa klabu hiyo kuweza kufanikisha malengo yao au kufanikisha matokeo yao. Sasa raundi hii wameamua kuingia moja kwa moja viwandani mpaka Sekte na kumtafuta Aziz Ki mwingine. Huyu kweli Suleiman Fofana ni Ki Stefane yule yule tu nadhani kwa kiwango chake na ubora wake. So